Lissu mpaka jana asubuhi saa 4 alikuwa ameanza kupata matatizo ya kifua, na kama mnavyojua ukilala kitandani muda mrefu kwa kweli inasikitisha, ni rahisi sana kupata either chest infection au pneumostatic pneumonia na vitu vingine vinavyoendana na kifua, na kwa sababu mguu wake wa kulia umevunjwa vunjwa mara nyingi, nadhani zaidi ya mara tatu au mara tano. Mguu wake wa kushoto umevunjwa vunjwa kwa risasi, nyonga yake imevunjwa vunjwa kwa risasi, mkono wake wa kushoto umevunjwa vunjwa kwa risasi. Lakini inshallah, kama nilivyosema siku ya kwanza, Mwenyezi Mungu ndo huwa anaamua achukue uhai wa nani na uache wa nani. Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Ni kweli wamemuumiza. Of course tunasikia huko mitaani wengine wanaandika mpaka kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwa nini asingekufa kabisa, lakini Mwenyezi Mungu ndo anayojua hayo. Ameongezewa chupa nyingi sana za damu Dodoma na bado anaendelea kuongezewa chupa za damu Nairobi. Kuna wenzetu tulivyotoa wito wa kwamba watu wachangie damu, walituona sisi kama wapuuzi, lakini tunavyoongea hapa, huenda kuna mama huko kajifungua, huenda sasa hivi anapoteza maisha kwa kukosa damu. Huenda kuna mtoto huko sasa hivi yuko hospitali, huenda anapoteza maisha kwa kukosa damu. Huenda kuna ajali imetokea sehemu katika taifa letu, huenda kuna watu wanapoteza maisha kwa kupoteza damu. Lakini kuna watu wengine hawakuona kama hili swala ni la maana, wamekwenda Dodoma wakawafukuza wachangiaji damu hospitali, wamekwenda Ruangwa wakawafukuza wachangiaji damu hospitali. Kwa kimsingi ukiangalia unashindwa kuelewa kwamba hivi kwenye nchi tuko pamoja au kuna watu na kuna watu watu. Inatia hasira sana. Ila na
Story.